Bismillahir Rahmanir Rahim.
Rahmani Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
Alhamdulillahi Rabbil alamin sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.
Faslun fi suhbatihi wa mashahidihi.
Faslun fi suhbatihi wa mashahidihi.
Fasli hii itazungumzia kuambatana kwake Sayyidina Abubakar na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mashahidihi, na kushuhudilia kwake akiwa pamoja na Mtume, kushuhudilia vita mbalimbali akiwa na Mtume.
Zungumzia kuambatana kwake Abubakar na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, shahidihi, na kushuhudia kwake akiwa pamoja na mbalimbali akiwa na Mtume.
Kwa hiyo fasli hii itatufunza hayo.
Fasili itatufunza.
Qala ulama, wanazuoni wanaeleza,
Qala ulama, wanazuoni wanaeleza,
sahiba Abu Bakari an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min hina aslama ila hini tuwfiya, aliambatana Sayyidina Abubakar na Mtume tokea pale aliposilimu mpaka alipokuja kufariki Mtume, aliambatana na Mtume muda wote huo.
Abubakar sallallahu alaihi wasallam ila hini tuwafia, aliambatana Sayyidina Abubakar na Mtume tokea pale aliposilimu mpaka alipokuja kufariki, aliambatana muda wote huo, yufariquhu safara hadara, hakutengana na Mtume.
Lam yufariquhu safaran wala hadaran, hakutengana na Mtume. Abubakar hakutengana na Mtume akiwa safarini au akiwa si safarini, illa fima adhina lahu sallallahu alaihi wasallam fil khuruj fihi, isipokuwa kwenye
Hakutengana na Mtume akiwa safarini au akiwa si safari, illa fima adhina lahu sallallahu alaihi wasallam khuruj fihi, isipokuwa kwenye
yale maeneo ambayo Mtume alimpa ruhusa kwamba nenda kwenye sehemu alikuwa anataka kwenda, atoke aende basi, min hajjin wa ghazwin, kama vile kwenye kwenda hija au kwenye vita, kwa ruhusa ya nani?
yale maeneo ambayo Mtume alimpa ruhusa kwamba nenda kwenye sehemu alikuwa anataka kwenda, atoke ende, hajin wa ghazwin, kama vile kwenye kwenda hija au kwenye ruhusa ya nani?
Hao ndio wanafunzi wa Mtume namna walivyokuwa na adabu na Mtume.
Hao ndio wanafunzi wa Mtume walikuwa na adabu.
Washahida maahu almashahida, na akahudhuria pamoja na Mtume katika vita mbalimbali,
Washahida maahu almashahid, na akahudhuria pamoja na Mtume katika vita mbalimbali,
kullaha, vyote.
kullaha, vyote.
Wahajara maahu, alihama na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Maahu, alihama Mtume sallallahu alaihi wasallam, taraka iyalahu, aliacha familia yake, auladahu, watoto wake,
Wataraka iyalahu, aliacha familia yake, wa auladahu, na watoto wake, raghbatan fillahi wa rasulihi, kwa kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, au kwa kutafuta radhi zake, na ndio hiyo kumpenda Mungu na mtume wake.
fillahi wa rasulihi, Mwenyezi Mungu na mtume wake, au kutafuta radhi zake, na ndio kumpenda Mungu na mtume wake.
Wa huwa rafiquhu fil ghar, na ndiye aliyekuwa mwenza wake bwana Mtume kule pangoni.
Mwenza wake Bwana Mtume kule, Abubakar ndiye alikuwa mwenzake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Abubakar ndiye alikuwa mwenzake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, thania ithnaini idh huma fil ghari,
Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu fil ghari,
wakiwa wawili walipokuwa kule pangoni, idh yaqulu li sahibihi, Mtume aliposema kumwambia mwenza wake rafiki yake, la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike Abubakar, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi.
wakiwa wawili walipokuwa pangoni, yaqulu li sahibihi, aliposema kumwambia mwenza wake, Allah maana Abubakar, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi.
Waqama binasri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghairi mawdi, na amesimama Sayyidina Abubakar kumtetea Mtume sallallahu alaihi katika maeneo si sehemu moja.
Waqama binasri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ghairi mawdi, simama Sayyidina Abubakar Mtume sallallahu katika maeneo si sehemu moja.
Walahu al-atharu al-jamila fil mashahidi, na alikuwa na mchango mzuri sana katika mapambano.
Atharu aljamila fil mashahidi, alikuwa na mchango mzuri sana katika mapambano.
Wathabata yauma Uhud wa yauma Hunain, na Sayyidina Abubakar alisimama imara katika siku ile vita vya Uhud na vita vya Hunain, hakuyumbishwa.
Thabata yauma Uhud yauma Hunain, Sayyidina Abubakar alisimama imara katika vya Uhud na Hunain, hakuyumbishwa.
Waqad farra an-nasu, na watu walikuwa shakimbia wote lakini yeye katulizana pale pale, kama sayati fi fasli shajaatihi, kama hadithi hiyo itakavyokuja katika fasli inayozungumzia ushujaa wa Sayyidina Abubakar.
Farra nasu, na watu waliokimbia wote, lakini yeye katulizana pale. Kama sayati fi shajaatihi, kama hadithi hiyo itakavyokuja katika ushujaa wa Sayyidina Abubakar.
Akhraja Ibn Asakiri an Abi Huraira qala tabasharat almalaikatu yawma Badr, walifurahi na kupeana habari njema malaika, waliofurahi malaika na kupeana habari njema hizo malaika,
Akhraja Ibn Asakir an Abi Huraira qala tabasharat almalaikatu yawma Badr, walifurahi kupeana habari njema malaika, waliofurahi malaika kupeana habari njema hizo malaika,
yauma Badri, katika vile vita ile siku ya Badri.
yauma Badri, katika vile vita ya Badri, waqalu, wakasema tarauna Siddiq, mumuone Siddiq Abubakar
Waqalu, wakasema malaika, ama tarauna Siddiq, hivi hamumuoni Siddiq Abubakar ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil arish, akiwa pamoja na mtume katika hema iliyojengwa kwa ajili ya mtume.
fil arish, akiwa pamoja na mtume katika hema kwa ajili ya mtume.
Sawa.
Sawa.
Wa akhraja Abu Ya'la wal Hakim wa Ahmad, amepokea Abu Ya'la na Hakim na Ahmad an Ali qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma Badri,
Abu Ya'la wa Ahmad, Ya'la na Hakim Ali qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma Badr,
aliniambia mimi mtume Mwenyezi Mungu siku ya Badri, wali Abi Bakari, na akanambia na yani Sayyidina Ali ndo anasema ana Ali kutoka wale qala li Rasul, mtume aliniambia mimi Ali yauma Badri, katika siku ya Badri, wali Abi Bakar, na Ali mwambia Abu Bakar, yani mimi na Abubakar tuliambiwa na mtume, maa ahadi kuma Jibril, pamoja na mmoja wenu yupo anayeungwa mkono na Jibril, wa ma al-akhar, na mwingine yuko anaungwa mkono Mikail na Mikail.
aliniambia mimi Mwenyezi Mungu siku ya Badri, Abi Bakari, na akanambia, Sayyidina Ali ndo anasema Ali wale qala li Rasul, mimi Ali yauma Badri, katika siku wali Abi Bakar, na Ali mimi na Abubakar tuliambiwa na mtume, ma ahadi kuma Jibril, mmoja wenu yupo anayeungwa mkono na Jibril, wa al-akhar, na mwingine yuko anaungwa mkono Mikail na Mikail.
Yani mtume aliwaambia nyinyi wawili, mmoja yuko anaungwa na mkono katika kupigana na Jibril, mwingine anaungwa mkono na Mikail.
Nyinyi wawili, mmoja yuko anaungwa mkono kupigana na Jibril, mwingine anaungwa mkono na Mikail.
Wa akhraja Ibn Asakiri an Ibn Sirin anna Abdurrahman, imepokelewa na Ibn Asakiri kutoka kwa Ibn Sirin kwamba Abdurrahman ibn Abi Bakr kana yauma Badri, huyo alikuwa katika vita vya Badri, ma'al mushrikina, mtoto Sayyidina Abubakar alikuwa pamoja na makafiri, hakuwa huku na baba yake.
Wa akhraja Ibn Asakir anna Abdurrahman, imepokelewa na Asakiri kutoka kwa Ibn Sirin, Abdurrahman ibn Abi kana yauma Badri, huyo alikuwa maa mushrikina, Abubakar alikuwa pamoja na makafiri, huku na baba yake.
Sawa.
Sawa.
Falamma aslama qala ila abihi, aliposilimu huyu bwana huyu Abdurrahman akaja akamwambia baba yake, laqad ahdafta li yauma Badri, kwa kweli ulijitokeza wazi mbele yangu kuwa shabaha yangu katika siku ya Badri, yani baba nilitakiwa nikupige silaha.
Qala ila abi, silimu huyu bwana Abdurrahman akaja akamwambia baba yake, li yauma Badri, kwa kweli wazi mbele yangu shabaha yangu, yani baba nilitakiwa nikupige silaha,
Fansarafat anka,
anka
nikageuka na kutoka kwako nisikuelekee na nisikulenge shabaha, wala aqtulka, sikukuua.
na kutoka kwako nisikuelekee shabaha, wala aqtulka, sikukuua.
Waqala Abu Bakar, Bakar akasema lakinnaka law ahdaftali, lakini wewe lau ungekuwa ndo ungejitokeza kuwa mbele yangu ndio shabaha yangu, lam ansarif anka, mimi nisingegeuka na nikaacha kukumaliza, ningekumaliza.
Abubakar akasema naka lau ahdaftali, ungekuwa ndo ungejitokeza kuwa mbele yangu shabaha yangu, lam ansarif anka, mimi nisingegeuka na nikaacha kukumaliza kumaliza.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Faslun fi shajaatihi, ufasli hii tazungumzia ushujaa wa Saidina Abu Bakar,
Shajaati wa Sayyidina Abu Bakar
wa annahu ashau sahaba radhiallahu anhu, kwamba yeye ndiyo shujaa zaidi kuliko watu wengine katika masahaba wa Bwana Mtume.
kwamba yeye shujaa zaidi katika masahaba, shujaa kama Sayyidina Abu Bakar, na Umar, Ali, kina Uthman, na wote hawakuwa shujaa wao shujaa wa Sayyidina Abu Bakar.
Hakuna mtu shujaa kama Saidina Abu Bakar, na wote kina Umari, kina Ali, kina Uthmani, na wote hawakuwa ushujaa wao ukamzidi ushujaa wa Saidina Abu Bakar. Ya salam. Akhraja al-Bazzaru fi musnadihi, amepokea Bazzar katika musnadi wake, an Ali, kutoka kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib annahu qala, amesema, alisema Sayyidina Ali, akhbiruni man ashja'u an-nas, hebu niambieni nyinyi watu, nani aliyekuwa shujaa zaidi wa watu?
Bazzaru Bazzar katika an Ali Ali ibn Abi Talib annahu qala, alisema Ali, akhbiruni man ashja'u an-nas, niambieni nani aliyekuwa shujaa zaidi wa watu?
Qalu anta, wewe ndio shujaa zaidi bwana.
Qalu anta, shujaa zaidi bwana.
Qala ama anni, ama kuhusu mimi, ma baraztu ahadan, sijawahi kupambana mubaraza, ile trailer ya kwanza ya vita, sijawahi kupambana hivi, illa ntasaftu minhu, isipokuwa huyo mtu ninayepambana naye.
Ama anni, ahadan, pambana za ile kwanza ya vita, illa huyo wala akhbiruni nasi, nani alikuwa shujaa wa watu?
Walakin akhbiruni bi ashja'i nnasi, hebu niambieni nani alikuwa shujaa wa watu? Qalu, wakasema la naalamu, hatujui bwana.
Akasema alamu, hatujui bwana.
La naalamu, hatufahamu.
Alamu, tufahamu.
Faman, ni nani huyo?
Faman, nani huyo?
Wale watu wakamuuliza, sisi hatujui, lakini sasa basi hayo tuambie wewe, ni nani huyo shujaa wa watu?
Wale watu wakamuuliza, sisi hatujui, ni nani huyo shujaa wa watu?
Qala Abu Bakar.
Qala na Ali, shujaa wa watu Abu Bakar.
Saidina Ali anasema shujaa wa watu Abu Bakar. Innahu lamma kana yauma Badr, huyu bwana ilipokuwa siku ile vita vya Badr, faja'alna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam arishan, sisi tukatengeneza kibanda kwa ajili ya mtume awe hapo kwa ajili ya kutoa amri.
Kana yauma Badr, bwana ilikuwa vita vya Badr, ja'alna li sallallahu alaihi wasallam arish, tukatengeneza kibanda kwa ajili ya mtume hapo kwa ajili ya kutoa amri.
Faqulna man yakunu ma'a rasulillah, tukasema nani atakayekuwa pamoja na mtume, lialla yahwi ilaihi ahadun min almushrikin, ili mtume asifikiwe na yeyote katika makafiri.
Qulna man yakunu ma'a rasulillah, nani pamoja na mtume, la yahwi ilaihi ahadun min almushrikin, mtume na yeyote katika makafiri.
Fa wallahi ma dana minna ahadun illa Abu Bakar, na kuwapeni kwa Mungu hakuna aliyesogea kulitaka nafasi hiyo isipokuwa Abu Bakar.
Ma dana minna ahadun illa Abu Bakar, hakuna aliyesogea kutaka nafasi hiyo isipokuwa Abu Bakar.
Shahiran bisaifi,
Shahiran ameshika wazi kabisa ala rasi rasulillah, amesimama upande wa kichwa, kwa maana yuko tayari kumlinda mtume.
ameshika wazi kabisa panga, ala rasi rasulillah, akiwa amesimama upande wa kichwani cha mtume, kwa maana yuko tayari kumlinda mtume. La yahwi ilaihi ahadun illa hawa ilaihi, hakuna aliyemkaribia mtume isipokuwa alikabiliana naye.
Ilaihi illa hawa ilaihi, hakuna aliyekaribia mtume isipokuwa naye.
Fahuwa ashjau nnasi, huyu Abubakar ndiyo shujaa wa watu bwana.
Nasi huyu Abubakar ndio shujaa wa watu bwana.
Qala Ali radhiallahu anhu, Sayyidina Ali anasema walaqad raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, mimi Ali nimemuona bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Qala Ali radhiallahu anhu, Ali anasema raaitu sallallahu alaihi wasallam, mimi Ali muona bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Wa akhadhathu Quraishun, walipomshambulia Maquraish, fahadha yajbaahu, huyu mwingine, wa hadha yataltilhu, na huyu anamtingisha mtume, na huyu anamtingisha kwa nguvu, na huyu anamsukuma mtume.
Quraish walipomshambulia hadha mwingine, hadha yataltilhu, na huyu na huyu anamsukuma mtume,
Wahum yaquluna, na hao makafiri wanasema kumwambia mtume, anta alladhi ja'alta al-alihata ilahan wahida, hivi wewe ndio uliofanya kwamba miungu yetu yote mingi namna hii uje ifanye ni Mungu mmoja eh?
na hao wanasema kumwambia mtume, ja'alta ilahan wahida, fanya kwamba Mungu mmoja eh?
Qala fa wallahi ma dana minna ahadun.
Wallahi ma minna ahad.
Sayyidina Ali anasema na kuwapeni kwa Mungu, hakuna mtu aliosogea katika ugomvi ule kwenda kuamulia mtume asifanyiwe mabaya illa Abu Bakari.
Ali anasema aliyosogea katika kuamulia mtume afanyiwe mabaya illa Abu Bakari.
Alafu leo nyinyi mnasema sema nini?
Sema nini?
Yadribu hadha wa yajbau hadha wa yataltilu hadha.
Hadha tilu hadha.
Abubakar anampiga mtu huyu na anamsukuma huyu na anamtingisha huyu ili asimdhuru tu mtume.
Anampiga mtu huyu, sukuma huyu, kisha huyu ili asimdhuru mtume.
Wa yaqulu wailakum, na huku Abubakar anasema mmeangamia ninyi, atakutuluna rajulan an yaqula rabbi, hivi mnataka kumuua mtu aliyesema tu kosa lake ni kusema Mungu wake ni Allah?
Huwa yaqulu wailakum, Abubakar anasema mmeangamia ninyi, mtu aliyesema Mungu wake ni Allah.
Jamani.
Jamani,
Thumma rafaa Ali, Ali alipohadithia na kufika hapo kazi aliyoifanya Sayyidina Abubakar, akanyenyua burdatan, utandia aliokuwa nao, kana tale alikuwa nao, akajifunikiza, fabaka, akalia sana.
Ali kazi aliyofanya Sayyidina Abubakar akanyenyua aliokuwa nao, kana tayari alikuwa nao, akalia sana.
Oh, bwana mkubwa alifika daraja si la kawaida.
Daraja si la kawaida.
Hapa hakuna mtu anayemtetea, hapa hakuna Omar, hakuna nani, yuko Abubakar yeye tu, sisi sote tuko wadogo wanyonge, hatuwezi chochote, lakini Abubakar alafu leo natokea watu wanatukana sahaba kama huyu, si laana hii
Hakuna mtu hakuna nani, yuko wanyonge, hatuwezi. Lakini Abubakar, watu wanatukana silana hii
eh? Mtu unamtukana mtu kama huyu, wewe unatafuta, unataka laana ya namna aina gani?
Namna aina aliyofanya kazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtu aliyofanya kazi kumfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwaheshimu bwana, tuwaheshimu masahaba.
Heshimu masahaba, yaliyotokea kama madhaifu sahaba naskut.
Yale yaliyotokea kama madhaifu ya kibinadamu, wa majara ala sahaba naskut. Akalia Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu hatta ikhdallat lihiyatahu, mpaka zikalowana ndevu zake kwa machozi.
Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu hatta ikhdallat lihiyatahu, ndevu zake kwa machozi.
Thumma qala, kisha akasema, anshudukumullah,
Thumma qala, akasema anshudukumullah,
na kuombeni kwa ajili ya Allah, amu'minu ali firauna khairun am Abu Bakar, hivi muumini aliyekuwa anamfuata
ajili ya Allah, amu'minu khairun Abu Bakr. Hivi muumini fata
dini na kufata Uislamu wakati wa Musa, wakati ule wakati wa utawala wa Firaun, ambaye muumini huyo anajificha, khairun am Abu Bakar, huyo ndio bora au Abu Bakari?
dini wa Musa wa Firaun ambaye huyo anajificha, au Abu Bakari?
Fasakata alqaum, watu wakanyamaza.
Watu wakanyamaza.
Qala ala tujibunani, kwa nini hamnijibu nyinyi?
Qala ala tujibunani, hamnijibu nyinyi?
Wallahi la sa'atu min Abi Bakar, na kuapieni, Sayyid Ali anasema na kuapieni kwa Mungu, lisali moja analolitumia Abu Bakar khairun min alfi sa'ati, ni bora kuliko masaa 1000 min mithli mu'min ali Firaun,
La sa'atu min Abi Bakar. Ali anasema kwa Mungu moja analitumia khairun min alfi saa, ni bora kuliko masaa 1000 al Firaun,
masaa 1000 ya muumini analolitumia katika watu waumini wale waliokuwa wakati ule wa Firaun, lakini ni waumini katika dini ya Kiislamu.
masaa 1000 anaotumia katika watu waumini wale wakati ule ni waumini katika dini ya Kiislamu.
Dhalika rajulun yaktum imanahu, huyo muumini wakati wa al Firaun alikuwa ni mtu anayeficha imani yake.
Muumini wakati wa al Firaun
Wa hadha rajulun a'lana imanahu, huyu ni mtu anatangaza imani yake wazi wazi mbele ya makafiri.
imani, huyu mbele makafiri.
Wakati yule muumini wakati ule alikuwa hasubutu kutangaza wazi.
Wakati ule alikuwa kutangaza wazi.
Tunaelewana? Lakini hadithi hiyo ni hadithi sahihi, wala usio na mashaka nayo.
Tunaelewana, lakini hadithi hiyo hadithi sahihi, wala usio na mashaka nayo.
Sasa leo Muislamu unavunjia masahaba, unavunjia heshima, Mungu tusalimishe na majanga ya namna hii ya Rabbi.
Leo Muislamu unavunjia masahaba, heshima, Mungu majanga na
Wa akhraja al-Bukhari an Urwa, imepokelewa na Imam al-Bukhari kutoka kwa Urwa ibn Zubair
Bukhari an Urwa, pokelewa na Imam al-Bukhari kutoka kwa Urwa ibn Zubair
qala sa'altu Abdullah, nilimuuliza Abdullah ibn Amr ibn al-As an ashaddi ma sanaa al-mushrikuna bi rasulillah, nilimuuliza ni jambo gani baya na kali mno waliomfanyia makafiri kumfanyia mtume?
qala sa'altu Abdullah ibn Amr ibn al-As ma sanaa al-mushrikuna bi rasulillah, nimuuliza jambo kali mno waliofanyia makafiri kumfanyia mtume.
Qala faqala, akasema raaitu Uqbata ibn Abi Mu'ayt, mimi nilimuona Uqba ibn Abi Mu'ayt jaa ila nabii, alikuja kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yusalli, na yeye anasali, fawadha ridaahu, akaweka nguo yake, ule utandio wake akauweka, fi unuqihi, katika shingo yake, maana anataka kumnyonga kabisa mtume.
Akasema raaitu Uqbata ibn Abi Mu'ayth, nilimuona Uqba ibn Abi Mu'ayth jaa ila nabii, alikuja sallallahu alaihi wasallam, anasali, ridaahu, akaweka nguo yake, ndio wake akauweka maana anataka kumnyonga kabisa mtume.
Fakhannaqahu bihi khanqan shadidan, akamkaba kwa nguvu sana kutaka kumnyonga.
Khanqan shadidan, sana kutaka kumnyonga.
Fajaa Abu Bakar, Abu Bakar akaja spidi, hata dafa anhu, akamsukuma na kumuondoa yule jamaa, kumtetea mtume sallallahu alaihi wasallam.
Akaja spidi, dafa anhu, akamsukuma kuondoa jamaa kumtetea mtume sallallahu alaihi wasallam.
Faqala ataktuluna rajulan yaqula rabbi Allah, hivi mtu huyu anataka kumuua kosa lake kwa sababu amesema tu Mola wake ni Allah? Hii ndio kosa lake hili.
Kosa lake hili.
Waqad jaakum bilbayinati min rabbikum, na hali amekuleteeni dalili zilizo wazi kutoka kwa Mola wenu.
Qad jaakum bilbayinati min rabbikum, hali amekuleteeni dalili zilizo wazi kutoka kwa Mola wenu.
Hadithi hiyo rawahu Imam Bukhari.
Imam Bukhari.
Wa akhraja al-Haythamu ibn Kalibi fi musnadihi an Abi Bakr qala lamma kana yawma Uhud, ilipokuwa katika siku ile ya vita vya Uhud, insarafa an-nas kulluhum, watu wote waliondoka Rasulillah, na kumwacha mtume.
Akhraja al-Haytham ibn Kalibi an Abi Bakr qala kana yawma Uhud, ilipokuwa katika siku ile ya Uhud, insarafa an-nas watu wote waliondoka na kumwacha mtume.
Fakuntu awwala man faa, mimi nikawa mwanzo kurejea kwake.
Awwala faa, ikawa mwanzo kurejea kwake.
Wasayati tatimmatul hadithi, itakuja ukamilisho wa hadithi fi musnadi ma rawahu, katika musnadi wa kile kilichopokea.
Wasayati tatimmatul hadithi, ukamilisho hadithi fi musnadi ma rawahu, musnadi wa kile kilicho.
Wa akhraja Ibn Asakir an Aisha radhiyallahu anhu, imepokelewa na Ibn Asakir kutoka mama Aisha, qalat, anasema lamma ijtamaa ashabu nabii, walipokusanyika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakanu 38 rajulan, walikuwa ni watu 38.
Akhraja Ibn Asakir an Aisha radhiyallahu anhu, imepokelewa Ibn Asakir kutoka mama Aisha qala kama ashabu nabii, walipokusanyika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakanu 38 rajulan, walikuwa ni watu 38.
Alah Abu Bakar ala Rasulillah, Abu Bakar aliendelea kumhimiza kumsisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam fi dhuhuri, ajitokeze wazi.
Abu Bakar ala Rasulillah, Abu Bakar aliendelea kumhimiza kumsisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam dhuhuri, ajitokeze wazi.
Faqala ya Aba Bakar, Mtume akamwambia Abu Bakar, we inna qalilun, sisi tuko wachache.
Qala ya Aba Bakar, Abubakar we inna qalil, sisi tuko wachache.
Sawa.
Sawa.
Falam yazal Abu Bakar yulihu ala Rasulillah, Abu Bakar aliendelea kumhimiza na kumsisitiza Mtume sallallahu hatta dhahara Rasulullah, mpaka akatokeza wazi Mtume.
Falam yazal Abu Bakar wa ala Rasulillah, Abubakar aliendelea kumhimiza na kumsisitiza Mtume hatta dhahara Rasulullah, mpaka akatokeza wazi Mtume.
Watafarraqa almuslimuna fi nawahi almasjid, Waislamu wakatawanyika katika viunga vya msikiti.
Watafarraqa almuslimuna fi nawahi almasjid, wakatawanyika katika viunga vya msikiti.
Kullu rajulin fi ashiratihi, kila mtu yuko anazungumza na jamaa yake.
Kullu rajulin fi ashiratihi, kila na jamaa yake.
Waqama Abubakar fi nnasi khatib, hapo Abubakar akasimama anawahutubia watu.
Waqama Abubakar fi nnasi, hapo Abubakar akasimama anahutubia watu.
Fakana awwala khatibi daa ila Allahi wa ila rasuli, na hapo
Kana awwala khatibi daa ila Allahi wa ila rasuli, na hapo
akawa ndio wa kwanza, ndio mtangaza msoma hutuba wa kwanza aliyoita watu waje kwa ajili kwa Mungu na Mtume.
akawa ndio wa kwanza, ndio hutuba wa kwanza aliyoita watu waje kwa ajili kwa Mungu na Mtume.
Wathara almushrikuna ala Abi Bakarin wa ala almuslimin, makafiri wakawavamia Abu Bakar na Waislamu.
Sara almushrikuna ala Abi Bakr wa ala almuslimin, makafiri wakavamia Bakar na Waislamu, wadharabu fi nawahi almasjid darban shadida, na wakawapiga vikali sana katika viunga vya msikiti.
Wadharabu fi nawahi almasjid darban shadida, na wakawapiga vikali sana katika viunga vya msikiti. Wasayati tatimmatul hadith, itakuja kamilisho alhadithi fi tarjamat Umar radhiallahu, katika wasifu wa kuelezea Sayyidina Umar ibn al-Khattab, tutauleta huko.
Sayati tatimmatul hadith, kuja kamilisho hadithi tarjamat Umar radhiallahu, katika wasifu kuelezea Umar ibn al-Khattab tutauleta.
Wa akhraja Ibn Asakir an Ali qala, pokea Ibn Asakir kutoka Sayyidina Ali amesema lama aslama Abu Bakar adhara islama, alipo silimu Abu Bakar alidhihirisha Uislamu wake aliudhihirisha wazi, wadaa ila Allah wa ila rasuli, na akafanya kazi ya kulingania watu waje katika kwa ajili ya dini, waje kwa ajili ya Mungu na waje kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Akhraja Ibn Asakir an Ali qala, Ibn Asakir kutoka Sayyidina Ali amesema lama aslama Abu Bakar adhara islama, alipo Uislamu wake daa ila Allah wa ila akafanya kazi ya kulingania watu waje katika waje kwa ajili ya Mungu na waje kwa ajili ya sallallahu alaihi wasallam.
Wallahu a'lam wa alam.
Wallahu a'lam wa alam.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin.